Mgeni rasmi, leo nimeambiwa kusalimia na salamu zetu sisi wanamjini ziko sehemu moja tu. Oktoba, Oktoba, Oktoba. Na ndio maana akasema watu wa mjini sisi salamu zetu, ndugu mgeni rasmi, ni moja, Oktoba, hatuna mengine. Ndugu mgeni rasmi, mimi nataka niseme neno moja kwa ruhusa. Leo umeona Chumbuni ilipopendeza, umeona Chumbuni yapendeza, kwa sababu Chumbuni hii imefanywa. Wagombea hao wa Chama cha Mapinduzi wamefanya, na ndio maana ukaona Chumbuni leo inang'ara. 2025 Pondeza alisimama kwenye viwanja hivi, yeye na mwakilishi na madiwani na wawakilishi wa amani, walinadi sera, wakafanyia mambo mazuri wananchi hawa, na ndio maana leo wapo kwa wingi. Na leo yeye amekuja na vitu vingine, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumekuja na ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30. Ina mambo mengi, sio zamu yangu leo kuja kuyasema, mtaacha wenyewe watakuja kuyasema. CCM oye! Mapinduzi! Sasa naomba nichukue nafasi hii kuombea kura. Tunamwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan, mtampa. Namwombea kura Dr. Mwinyi Ali Hassan Mwinyi, mtampa. Naombea kura wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Amani, mtawapa. Naombea kura wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi, mtawapa. Naombea kura madiwani wa Chama cha Mapinduzi, mtawapa. Asanteni.
Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwahakikishia wananchi kwamba ataijenga Zanzibar mpya. CCM oye! Ataiboresha Zanzibar katika sekta za miundombinu ya barabara. Ameboresha hajaboresha? Katika wilaya yenu ya Amani ndio wilaya pekee ina flyover mbili. Sisi hatujawahi kulishuhudia jambo hili Zanzibar, lakini limeanzia katika wilaya hii ya Amani. CCM oye! Kuna barabara ambazo zipo, barabara kuu na barabara za ndani tumeziona. Dr. Hussein Ali Mwinyi amehakikisha kwamba Zanzibar na Amani inang'ara. CCM oye! Lakini katika sekta ya elimu ndani ya wilaya hii ya Amani, katika majimbo yetu kuna madarasa yamejengwa, kuna shule za orofa zimejengwa. Hii ni ilani iliyopita ya 2019 ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia waliweza kuitekeleza kwa kishindo. Wanafunzi wetu wanasoma katika standard ya Kiulaya. CCM oye! Lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi alijenga hospitali ndani ya wilaya zote ikiwemo wilaya hii ya Amani, hospitali za kileo za wilaya. Amejenga hajajenga? Huu ni ungwana. Ungwana anapozungumza alafu utenda. Dr. Hussein na Dr. Samia wametenda. Hiyo ni ilani iliyopita ambayo kwa kweli viongozi wetu Dr. Samia na Dr. Hussein Ali Mwinyi wameitekeleza kwa baadhi ya sehemu kwa zaidi ya 100%. CCM oye! Na tukiwa tunazungumza wametekeleza kwa zaidi ya 100%. Tukumbuke 2019 dunia nzima ilikumbwa na janga la COVID, Corona. Watu wakafungiwa ndani, biashara zikafungwa, pesa hazikutembea. Kwa nchi yetu ilikuwa haina pesa za kutosha, lakini viongozi wetu wameweza kutuweka vizuri na wameleta maendeleo yale yale ambao waliahidi kwamba watayaleta. CCM oye!
Sasa leo hii tupo mbele yenu, tuna ilani, tunaileta ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025-30. Tunaahidi kwamba itakwenda kusimamiwa na kutekelezwa kwa vitendo. Na Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee kinaweza kuleta maendeleo ndani ya nchi hii. Lakini Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee kinaweza kutunza amani ndani ya nchi hii. Hii ni tunu kubwa kabisa ambayo sasa tunatakiwa tuilinde. Ni chama kimoja tu ambacho kinaimba tunu ya amani. Wengine wote wanaimba kuivunja amani. Tunawaomba wananchi wakatae kuvunja amani. Na watu wasiowajua kuweka kura zao kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mtawapa. Alafu naomba niwaombe kura wana CCM wote, tufike mapema sana katika vituo, tupige kura zetu, turudi nyumbani, tusubiri matokeo. Hii ndiyo maana ya kulinda amani. CCM oye! Kwa nini tumeziomba kura za wapinzani? Kwa sababu maendeleo yaliyofanywa 2020 mpaka 25 yametugusa wote Wazanzibari na Watanzania. Haikuwagusa wana CCM, hayakuwagusa wana CCM peke yake, bali ni wao wapinzani wanafaidi barabara, maji, miundombinu mingine ambayo imewekwa. CCM oye! Tunaomba tuwapatie kura wabunge wetu wote wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba tuwapatie kura wawakilishi wote wanaosimama kwa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Amani, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Tunaomba tuombe kura madiwani wote ambao watakuwepo katika wadi zetu, lakini watawakilisha Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ikifika hiyo siku tunachukua, tunaangalia kwanza, sio tunaweka tu. Tunachukua, tunaangalia, tunatiki, alafu tunaweka. Lakini tunatiki wapi? Kwa CCM. Tutawapa kura zetu. Waheshimiwa wabunge, katika kuomba kura zetu, Chama cha Mapinduzi kama kawaida yake huwa kinakwenda na ilani yake, sio kama wale wenzetu wanaokwenda na mdomo wao. Sisi tunawakabidhi ilani hii ya Chama cha Mapinduzi na tunaomba tuwakabidhi mmoja baada ya mwingine. Baada ya hapo, mmoja atasema kwa niaba ya wabunge wote kwa ufupi tu. Huu ndio mkataba wetu, Chama cha Mapinduzi na wananchi, na tutaeleza mkataba uliopita na huu tutaufanya nini. CCM oye! Tunachoahidi, tulichokiandika hapa ndicho wabunge wetu watakachokwenda kukitekeleza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa tungeomba mbunge kwa niaba ya wabunge azungumze machache.
Kwanza anachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya na uzima leo hii sote kujumuika hapa katika viwanja vya VIP katika jimbo la Chumbuni, lakini katika ufunguzi wa kampeni kwa wilaya yetu ya Amani. Mimi nimetakiwa niseme kwa niaba ya wabunge wenzangu watano katika jimbo letu, katika wilaya yetu hii ya Chumbuni. Moja, muda hautoshi, mambo ni mengi. Kila mmoja sisi tuna kawaida ya kukutana na kuyatekeleza yale ambayo tumeambiwa tuyatekeleze. Nataka nitoe ahadi kwenu nyote ambao nimewaita, majimbo yetu yote matano katika wilaya yetu ya Amani. Jambo la kwanza, tutahakikisha tunashinda kwa kishindo kura za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kura za Rais wa Zanzibar, na sisi wenyewe wabunge, wawakilishi na madiwani kwa kishindo, na tunatoa ahadi mbele yenu nyote wananchi wa wilaya ya Amani, tutakuwa bega kwa bega na wananchi wote kuyafanya yale ambayo yamo ndani ya ilani hii, lakini na yale ambayo tunahisi ni mahitaji kwa nafasi ile na kwa jimbo lile. CCM oye! Nimeambiwa niseme kidogo. La mwisho, karibuni Chumbuni. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
CCM oye! CCM raha! Asanteni sana. Sasa Mbele yenu hapa tuna ndugu Usi Salum Pondeza. Huyo ni kwa jimbo la Chumbuni. Pondeza oye! Tuna mbunge wa jimbo la Amani Abdul Yusuf Maalim. Amani oye! Mohamed Salum, yeye ni kwa ajili ya jimbo la Mpendae. Mpendae oye! Magomeni oye! Imam Vuai, tutampa, tutampa. Na jimbo la Shauri Moyo anayetuwakilisha ni Matar Ali Salum. CCM oye! Hawa ndio wagombea wetu kwa tiketi ya ubunge. Tunaomba watupishe sasa, tunaomba waheshimiwa wawakilishi waje mbele yetu.
Hiyo Oktoba CCM tunaweka. Oktoba Mama Samia tunampa.
Kwanza anachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya na uzima leo hii sote kujumuika hapa katika viwanja vya VIP katika jimbo la Chumbuni, lakini katika ufunguzi wa kampeni kwa wilaya yetu ya Amani. Mimi nimetakiwa niseme kwa niaba ya wabunge wenzangu watano katika jimbo letu, katika wilaya yetu hii ya Chumbuni. Moja, muda hautoshi, mambo ni mengi. Kila mmoja sisi tuna kawaida ya kukutana na kuyatekeleza yale ambayo tumeambiwa tuyatekeleze. Nataka nitoe ahadi kwenu nyote ambao nimewaita, majimbo yetu yote matano katika wilaya yetu ya Amani. Jambo la kwanza, tutahakikisha tunashinda kwa kishindo kura za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kura za Rais wa Zanzibar, na sisi wenyewe wabunge, wawakilishi na madiwani kwa kishindo, na tunatoa ahadi mbele yenu nyote wananchi wa wilaya ya Amani, tutakuwa bega kwa bega na wananchi wote kuyafanya yale ambayo yamo ndani ya ilani hii, lakini na yale ambayo tunahisi ni mahitaji kwa nafasi ile na kwa jimbo lile. CCM oye! Nimeambiwa niseme kidogo. La mwisho, karibuni Chumbuni. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sasa mbele yenu hapa tuna ndugu Usi Salum Pondeza. Huyo ni kwa jimbo la Chumbuni. Pondeza oye! Tuna mbunge wa jimbo la Amani Abdul Yusuf Maalim. Amani oye! Mohamed Salum, yeye ni kwa ajili ya jimbo la Mpendae. Mpendae oye! Magomeni oye! Imam Vuai, tutampa, tutampa. Na jimbo la Shauri Moyo anayetuwakilisha ni Matar Ali Salum. CCM oye! Hawa ndio wagombea wetu kwa tiketi ya ubunge. Tunaomba watupishe sasa, tunaomba waheshimiwa wawakilishi naomba tuwakabidhi ilani hizi za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu wananchi, mbele yenu ni wawakilishi wa majimbo, wawakilishi wa viti maalum na wabunge wa viti maalum na madiwani wetu katika wadi zetu zote katika wilaya yetu ya Amani. Tunaomba tuinue ilani juu.
Na tuwaonyeshe wananchi kwamba tumepokea ilani yetu na tutakwenda kuifanyia kazi. CCM oye! CCM ra! Waheshimiwa wawakilishi wa bunge na madiwani, ilani hii inatakiwa kufanyiwa kazi na mmetuahidi kwamba mtaitekeleza. Kwa hiyo wananchi wanasubiri kuona kazi mtakayo kuifanya. CCM oye! Ningeomba sasa kwa niaba ya wawakilishi, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Hamza azungumze machache kwa niaba ya wawakilishi.
Rasmi safari hii mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ameamua kufanya kazi kisayansi, sio ule wakati wa kupiga maneno bla bla, unaulizwa nini hujui unajibu nini. Safari hii au mwaka huu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimwagiza Waziri Mkuu kuandaa dira ya 2050. Katika ile dira ya 2050, kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, na washukuru sana wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mlituteua baadhi yao na mimi nilikuwemo katika ile uandaaji wa dira. Baada ya kumaliza ile dira ya mwaka 2025-50, akaandaa au akaagiza Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu tuandae ilani ya uchaguzi ya Tanzania nzima, yani Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Tumetengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa Tanzania nzima. Baada ya kuipeleka, na kwa bahati nzuri vile vile katika ile kamati ya uandaaji wa ilani ya uchaguzi, na mimi pia nilikuwa ni mjumbe. Nawashukuru sana wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kutupendekeza. Kwa hiyo baada ya kukamilisha ilani ya uchaguzi, ilani kuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema katika kipindi hichi, awamu yake hii ya miaka mitano hii tunaokwenda nayo, anataka tutengeneze ilani ya kila mkoa, kwa sababu ile ilani ya kitaifa matokezeo yake baadhi wabunge na baadhi ya wawakilishi huwa wanalalamika bungeni na baraza la wawakilishi kwamba katika maeneo yao kuna miradi haifanikiwi, kuna majimbo mengine inapata miradi mingi. Kwa hiyo alitupa kazi ya kuandaa ilani ya kila mkoa, na katika mkoa wetu wa Mjini na Magharibi, hii ndio ilani ambayo tuliokabidhiwa na hii ndio tutakaokwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wetu wa wilaya, tunaomba uombe ili ilani hizi zipelekwe kwa kila jimbo na kila jimbo lipewe ilani kwa mujibu wa matawi yake. Moja katika jambo ambalo tunalokwenda kufanya kazi mwaka huu, kwenda kutekeleza maelezo haya ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar wameahidi, sisi ndo tunakwenda kuyasimamia katika utekelezaji. Kwa hiyo safari hii kutakuwa hakuna mbambamba. Kila mbunge anapokwenda bungeni atakuwa sio tena wakati wa kwenda kusinzia. Sio kila mwakilishi anapokwenda kwenye baraza la wawakilishi anakwenda kusinzia. Anakwenda na ilani hii, anamkamata waziri. Hapa ilani ilisema maji yatafika pahala fulani, hayajafika. Hospitali zitafika pahala fulani, hazijafika. Kwa hiyo safari hii wanachama wetu msipate tabu sana kumhoji mbunge, kumhoji mwakilishi. Kamateni hii ilani, isomeni ukurasa baada ya kurasa, iwe ghibu ndani ya vifua vyetu kama tunavyohifadhi Qurani. Mbunge akija unamwambia katika ilani ya mwaka huu ilieleza kutafanyika hichi na je, umekwenda bungeni umesimamia vipi? Je, umekwenda kwenye baraza la wawakilishi umesimamia vipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, naona unanishikashika kidogo hapa. Unajua ukikamata hii mic hapa ndio kwanza vitu vinapanda. Baada ya machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nafanya ile kazi ambayo tuliojia. Naomba kumwombea kura rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutampa kura. Asanteni sana. Pia naomba kila mtu ana mjomba wake. Mama Samia ana njomba. Mjomba Mama Samia ni Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi yeye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye katika awamu ya mwanzo amemaliza miaka yake mitano.
Kwa hiyo sasa hivi anaomba tena ridhaa kwa miaka mingine mitano akamilishe ile kazi aliyoanza. Je, Dr. Hussein Mwinyi tutampa kura? Tutampa sote. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwaombea kura wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi ambao wa jimbo la wa wilaya ya Amani, lakini vile vile wa majimbo mengine yote, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wagombea kupitia nafasi za CCM. Je, tutawapa kura? Naomba tena kuwaombea kura wabunge wote wa CCM. Kila mbunge wa CCM aliomba kugombea, aliomba kuomba nafasi ya kugombea ubunge. Je, tutawapa kura wabunge wetu? CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, vitinda mimba wetu. Vitinda mimba wetu ni madiwani. Madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi ambao wameomba ridhaa na Chama cha Mapinduzi kikawapa nafasi ya kuja kugombea. Je, tutawapa kura? Asanteni.
Mwisho kabisa, naomba nitangaze rasmi kwamba leo tarehe hii ambayo tuko hapa katika jimbo la Mheshimiwa Pondeza ambaye tunaamini tutamchagua na mwakilishi wake, nazifungua rasmi kampeni za wilaya hii ya Amani kichama. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online